Karibu.
Asante. Saizi.
Salama, umeamkaje huko?
Salama tu, kwema.
Kwema, wazima wote?
Lazima.
Karibu, nikusaidie nini?
Asante.
Mhm.
Kuna kitu nilikuwa nahitaji.
Mm.
Jina limetoka kidogo yani.
Nimesikia.
Unajua tena ni
Eh, umekisahau?
fulani hivi. Asante. Nilikuwa na shida na dokta hapa.
Sina shida dokta.
Mm.
Ah, karibu.
Hapa.
Asante.
Vipi?
Poa kabisa. Vipi sasa dokta?
Yeah.
Kama nilivyokueleza, nimekuta bi mkubwa pale, nashindwa kumwambia ukweli nilikuwa nataka mimi.
Yeah. Eh,
Nataka ile dawa ya kuongeza steam ile. Unajua tena dokta, yani yule bi mkubwa yule nahitaji kumridhisha yani.
eh, kuongezesha.
Yani sana.
Sawa, wewe hizi dawa ushai kuzitumia hizi za kuongeza nguvu za kiume?
Ile dawa huwa anatumia sio mara moja.
Sio mara moja.
Ni kawaida yani nikiwapata watu kama hawa hapa, lazima niingie kama hapa.
Eh, unahakikisha
Vile vile.
kujibusti. Okay, sawa.
Yeah.
Sasa ushaijuaga kwamba zinapoingia kwenye mwili wako zinafanyaje fanyaje kazi mpaka unakuta kwamba ndio unakidhi yale mahitaji na unamridhisha.
Yeah.
Kama huyo ni mama umesema mkubwa, kwa sababu ana hela, basi unataka umridhishe kwa kiasi kikubwa zaidi.
Mimi nachoangalia unajua nini?
Eh,
Yaani kama shida yangu mimi nikitimiza, nikimeza, nikipata steam.
yeah.
Kwa hiyo mazingira mengine hapo sijai kujaribu kuangalia wala kufuatilia.
Na ukishameza huo unaweza kukaa muda gani kwenye tendo?
Nikipanda pale kifuani yenyewe, lazima atafurahi, si unajua?
Eh, anafurahi mwenyewe na anakuelewa sana.
Mwenyewe anafurahi, yani bomba yani. Kwa uhakika, yani na uhakika ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huwa unameza muda gani kabla ya kuingia kwenye tendo?
Kwa mfano kama yeye yuko kitandani, kwa mimi naweza nikazunguka pia sione kama nimefanyaje, nimeweka mazingira yale pale ya.
Mm. Umejiboost.
Kwa hiyo hata kama dakika 15 hivi nikarudi pale nikapiga piga story, najua nimefanya nini.
Eh. Hizi dawa ni zipo kweli, zipo kwa ajili ya kuweza kubusti, lakini officially zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili ya wale maybe mtu ana kisukari au kuna mwingine ambaye ana matatizo kabisa ya nguvu za kiume. Ina uwezo wa kufanya uka maintain tendo la ndoa kwa muda mrefu, kwa hiyo uume unasimama na unakuwa na nguvu kweli kweli.
Ndio maana nikaitaka hiyo dawa.
Yes, kuna misuli ya kwenye uume ikakakamaa kwa muda mrefu ikasababisha hata ukapata shida zaidi kwenye mishipa ya damu ambayo iko kwenye uume, na inaweza ikarupture au kupasuka. Kwa hiyo ikipasuka, ndio utasikia kuna mtu katumia dawa za vidonge afu akafa. Zinapokea issue kama hizo hapo. Na ikiendelea, ukiwa unaendelea, mwili unaanza kujijenga sasa kwa umri mdogo, lakini unakuja kushindwa kufanya usipomeza hizi dawa, kwa unakuwa tegemezi kisaikolojia. Usipomeza hizi dawa unakuwa unashindwa kufanya tendo kabisa, kwa unakuwa hujiamini. Sasa lazima uweze kuwa unajiamini hata kwa wakati mwingine pasipo kumeza hizi dawa.
Unajua nini?
Mm.
Mimi nahitaji kwa leo tu basi. Usuri kanisubiri yani.
Eh,
Yani hapo unapoona hapa nikitoka hapa simu.
eh, okay.
Yani kwa leo tu, kwa mengine hapo yani hapa muda. Kwa leo zaidi sana leo.
Sisi ni wanaume ambao tusitegemee sana masuala ya hizi vitu.
Okay.
Anza kufanya mazoezi, vyakula vizuri vya kuongeza nguvu za kiume ambavyo ni asili. Kwenye YouTube yangu nimeelezea vizuri sana kuhusiana na hiyo issue.
Kwa nishakuelewa.
Kwa hiyo jitahidi sana.
Fresh.
Poa.
Poa.